Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa radiyallahu ta'ala ankum ajma'in. Tukiendelea na darsi yetu ya Adab Suluki al-Murid, Risalatu Adab Suluki al-Murid lilimam Abdullah bin Alwi al-Haddad Qutbu ad-Da'wati wal-Irshad, asema maneno tunazungumza ya nyuma ilikuwa ni al-ba'ith. Al-ba'ith ni msukumo wa ndani ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humtia binadamu akawa na raghba, akawa na moyo wa kutaka kufanya mambo ya akhira na kufanya ibada, na akawa na nguvu ya kuepuka maasi. Nasema ala al-murid. Al-murid tunamzungumza sasa hivi ni waman arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha. Al-murid tunamzungumza hapa ni waman arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha, alotaka akhira, alomtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha akafanya, akaendea mbio, akawa na sa'i, na hii sa'i ndio inayoitwa as-suluk. Na hata ukiangalia maqasid ya madrasa zote za Ahlus-Sunna wal Jamaa utakuta ni al-ilmu was-suluk, ay al-amalu bihi wad-da'wa ila Allah. Hii al-amalu bil-ilm ndio inaitwa as-suluk, na as-suluk inapatikana kwa murid arada al-akhirah, na ile wasaa laha sa'yaha ndio hiyo suluk au tarbia ambao inamfanya mwanafunzi mwenye kutaka akhira akawa na moyo wa kuzidisha ibada baada ya ibada, mutalaa baada ya mutalaa, na namna hiyo. Nasema wa ala almuridi an yajtahida fi taqwiyatihi wa hifdhihi wa ijabatihi. Endelea kuifuata hiyo drive, hiyo morali ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia, kwa sababu usipokuwa na istijaba nayo itafifia. Mara ngapi unakwenda kwenye mahali unasikia mauidha mpaka unasema sifanyi tena maasi, kisha mbona siku ya pili waamka vingine? Kwa sababu umeachilia ile moyo ile, mimi ama unasikia adhabu za motoni unasema siwachi tena swala, si kupitikia kila siku, kisha warudi waacha, si ndio? Kwa sababu hukuivisha, hukuipalilia, hukuitilia maji, hukuisongeza mbele hiyo baidh. Vipi tutaitilia nguvu hiyo baidh? Na baidh katika moja ina sababu ya kupatikana baidh ni kuhudhuria jalsa za maneno za mahali panapotajwa maneno ya mabwana wakubwa, ukahudhuria biqalbin hadhir. Yoyote atakayehudhuria kwenye darsa kama hizi au mfano wa hizi kwa nia ya Mwenyezi Mungu amruzuku ba'ith, la yarzuqannahu Allahu al-ba'ith, atapata, ataondoka naye ana himma fil iqbal kwa nia yako. Mwanzo tulianza na nia katika kitabu, simakumbuka nia sio rutini, sio ninahudhuria, nia, stahdhiri nia. Alama yake tutakuona vile ulivyo, maandalizi yako, ulivyojiandaa, unavokaa, khushu'i yako, kusikiza kwako, utakuwa wasikiza kilma baada ya kilma. Tutaitia vipi nguvu hili? Fatakuyatuhu bidhikri lillah, ala bidhikri llahi tatma'innul qulub. Wantaha almawdu. Ala, jua na kutanabahi, bidhikri llah, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu peke yake, tatma'innul qulub, ndo nyoyo za tulia, ndio peace of mind. Kitu chochote chengine hakina itminana alqalb. Tutaje mifano, unaweza ukasema na nikitaka kupumbaza roho yangu naenda kucheza football, waenda waumia ama mafungwa, wapata peace, warudi na hasira, si ndio? Sema wacha kidogo nicheze game nitapumba. Cheza game, pengine game imekuwa tough, umefungwa, kila kutaka kumaliza level humalizi ile level, wakasirika na wachoka pia, si ndio?
Bado iko wapi itminan? Bidhikrillah. Tena dhikrillah free of charge, rahisi. Ni kukaa tuseme ya Allahu ya Allah ya Allahu ya Allah. Haihitaji, haina hata gharama. Ina gharama? Yatumia umeme kusema la ilaha illallah? Haitumia hata umeme. Walfikri fima inda Allah, na kufikiria mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkarun. Ibada kubwa, ibada zote ziko kwenye mambo mawili, adh-dhikru wal-fikru. Wantaha al-mawdu. Dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu sana, na dhikrullah mutalaatu durus min dhikrillah, kuja madrasa kusoma min dhikrillah. Alfikr ni kutaamal sasa, mimi niko wapi, nafanya nini, natoka wapi, angalia neema ya Mwenyezi Mungu, navuta pumzi, naenda wapi, siku moja nitakufa. Fikiria, utaona wewe mtizamo wako waanza kubadilika. Walmujalasatu li ahli llah, kukaa na watu wema. Kukaa na nani? Watu wema. Watu wema hawa wanazuoni wa tasawuf wanaoita alqaum. Unajua maana alqaum? Kwenye kasida nyingi wanataja alqaum. Alqaum yani hao watu rijalullah, imetokana na humul qaumu la yashqa bihim jalisuhum, hao ni watu hawi muovu mwenye kukaa nao, kwa sababu kuna hadithi ndefu, malaika watarudi watasema, Mwenyezi Mungu ataambia mmeona nini? Kama hivi tumepita Nawawi, tumeona watu wamekaa, wanafunzi na darsa yaendelea, kitabu cha Imam Haddad. Wazungumza kuhusu nini? Wazungumza kuhusu maarifatullah, dhikrullah, alfikru fillah. Ataambia ishhadu ya malaikati fa inni qad ghafartu lahum. Hii leo itapatikana hii jalsa yetu lazima isajiliwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sadiqul amin. Na tukizungumza kitu mia mia, 101% sadiqul amin. Mtume madamu anatuambia hivyo, hiki kikao chetu 100% kitatajwa leo kwa Mwenyezi Mungu. Kisha malaika watasema, lakini katika pale ya Rabbi wao wasamehe wote, lakini katika pale kuna wengine wankaa tu kwa sababu ni system ya madrasa na akitoka, lakini moyo wake. Kuna mwingine alikuwa yuangalia time tu saa ngapi, kuna mwingine asinzia sinzia, kuna mwingine alikuwa azungumza na mwenzake asikizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasema wala hum wala hu qad ghafartu lahu, au wala hum qad ghafartu lahu, hata wengine pia msamaha wataupata. Kisha ndo akasema hili neno ambao ni kubwa sana, humul qaumu, hao ni watu, la yashqa bihim jalisu. Sasa hivi sisi tumekaa na maneno ya Imam al-Haddad, kwa hivyo tumekaa na al-Imam al-Haddad. Na Imam al-Haddad ni nani? Ila maneno yake yatoka kwa nani? Allah wa rasuluhu, hakuna mwingine. Mafahamu hiyo imtidad hiyo kama vile imeunganishwa. Wahifdhuhu bilbu'di an mujalasati almahjubin wal i'rad an waswasati ash-shayatin, na uanze kujiepusha, usikae na watu ambao hawamtaji Mwenyezi Mungu. Ukiona umeketi na rafiki yako siku nzima hajamtaja Mwenyezi Mungu, kesho muhepe. Na almurid ni yule ambaye karibu wake alladhi yuqarribuhu ila Allah. Murid sifa yake la yaj'alu qariban illa man yuqarribuhu ila Allah. Ukiweza kuwa na namna hiyo, basi wewe ni murid. Humuweki karibu ila anayekukaribisha kwa Mwenyezi Mungu, na yoyote anayekupeleka mbali na Mwenyezi Mungu na wewe wamtenga, wamweka mbali. Hiyo ndio murid salik. Talibul ilmi yuko hivyo. Huwezi kuwa talibul ilmi murid salik watakumjua Mwenyezi Mungu, marafiki zako wote wabaya, hawendi msikitini, hawaswali, haiwezekani. Wa ijabatuhu, kuijibu hiyo baadhi, bi an yubadira bil inabati ila Allah, al mubadara. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema badiru bil amali, fanyeni haraka upesi Kufanya amali nzuri, fitanan ka qita al-layli al-mudhlim, kutaingia fitna kama usiku wa kiza. Manake nini? Manake mtu hajui yuenda wapi wala yarudi wapi. Yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira, na ni fitan akhir zaman. Mtu ainuka asubuhi ni mu'min, jioni amekuwa kafir. Kafir namna gani? Kwa namna nyingi, kwa namna nyingi tu. Kufurisha neema ya Mwenyezi Mungu, kufurisha Muislamu mwenzako wamuita kafir, mambo mingi ambayo ya kutia kwenye ukafiri na mtu hajui. Asema ama atapitikiwa na usiku ni muumini, asubuhi ni kafir. Illa ni nini? Yabiu dinahu bigharadhin min ad-dunya, bi'aradhin min ad-dunya yasir au qalil. Auza dunia, auza dini yake kwa dunia. Yuko tayari kutupa kitu chochote cha dini yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ulimwengu. Ukafiri wenyewe illa ni hiyo. Mtu apata kazi, aambiwa hii kazi hairuhusiwi, mfano kuvaa mtandio. Sasa nitafanya kazi gani mimi? Avua mtandio. Mtu apata kazi ambaye kazi, lakini hapa mahali kuna restaurant, lakini utauza pia pombe na nini. Sasa nifanyeje mimi? Kazi hakuna. Yabiu dinahu bi'aradin min ad-dunya yasir qalil. Ndo fitan za akhir zaman. Wala yatawana wala yusawif, usikalie nyuma, usifanye kitu chaitwa at-taswif. Taswif ni saufa saufa, kila kitu baadaye. Hata leo pengine waweza ukasikia mazungumzo ukasema niko tayari kubadilika. Ukitoka hapa nafsi yako yakwambia ngoja ingie Dhulqaada, ashhurul hurum, utabadilika Dhulqaada, Rabiul Awwal yaja, Dhulhijja yaja, zile siku 10 za kwanza zile sasa ndio utachange. Hiyo inaitwa taswif, saufa saufa. Al-Imam Al-Haddad alipotaja masala ya safari yake kwenda Madina, alipofika kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika moja ya kuhamasisha watu wasiwate kwenda haji na kuzuru Mtume na amali zingine zote, asema wa iyyaka wat-taswifa wal-kasala alladhi bihi yubtala kam min ghabiyyin wa khasir. Iyyaka wat-taswif, usifanye saufa saufa kila saa, taanza kesho kutwali, nitaanza kesho kuhifadhi, mtihani bado. Wewe ni mtu wa taswif, na taswif min amali shaitan, min waswasati shaitan. Ushawahi hata siku moja katika mambo ambao ukafanya zuhdi katika jambo ambao walipenda sana, mfano games tu, mwenzako akwambia twenzetu nyumbani tukacheze games leo tuko free, akwambia acha nipumzike, inshallah nitakuja kesho. Ushawahi sema kwa wale watu wa games? Ushawahi kufanya taswifu ya games? Ushawahi kufanya taswifu mwenzako akwambia twenzetu tukakununulia pilau, akwambia usininunulie leo, inshallah kesho kutwa, ngoja wiki ijayo utakuja. Iko taswifu namna hiyo? Ha? Umeona mlipotajiwa kitu ambacho mwakipenda sana, kila mtu ametaharaka. Na kuna watu wakitajiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sallallahu alaihi sallu ala nabi, wataharak zaidi ya wewe ukisikia pilau na vile zaidi. Alladhina amanu ashaddu hubban lillah, wampenda Mwenyezi Mungu wampenda sana kuliko mtu kuliko mwingine mahaba yake kwa kupenda chochote. Alladhina amanu au rijalullah alqaum ashaddu hubban lillah, mahaba yao kwa Mwenyezi Mungu yako juu sana sana kuliko wewe unapofikiria kile ambacho unachokipenda. Asema wala yatawana wala yusawi wala yatabata wala yuakhir, usichelewe. Maulana Al-Imam Al-Habshi asema nini katika kasida yake? Dauni falladhi ahwa daani, niacheni niacheni niacheni, yule ambaye nampenda sana Habibul Azam sallallahu alaihi wasallam ameniita mimi. Oh, kasida hii katika kasida kubwa sana na zote ni kubwa, lakini tutatoa kifungu tu kidogo. Asema wahadir rakbi lamma anhadani ila safhi nagama baina rama Ajabtu lahu wa lam alwi anani. Ajabtu hadir rakb, yule mwenye kutumbuiza msafara wa kunipeleka kwenye hadhara ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule mwenye kubembeleza, hadir rakb ni yule ambaye watu wa mashairi wakati msafara zamani, ngamia wakisikia sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam wanazidi mbio na wanazidi kukimbilia kwenda Madina. Sasa Imam Al-Habshi akwambia wa hadir rakbi lamma anhadani, tusikia nida inna sami'na munadiyan yunadi liliman an aminu bi rabbikum fa'amanna. Munadi huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sauti yake utaisikia kwa nani? Utasikia kwa makhalifa wake, warathu nabii sallallahu alaihi wasallam. Na sasa tutasikia sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia kusoma kitabu Adab Suluuk Murid. Asema ajabtu lahu wa lam alwi anani. Posikia tu naitwa, nilipopata tu ile ba'ith mbio nikaikimbilia mimi. Sikurudi nyuma wala sikuangalia huku wala huku. Ila washin wala ahli almalama. Sikuangalia mwenye washin ni yule mwenye kutunga watu kama kupeleka watu, nenda songa huku hivi, songa songa, nenda mbele. Sikumsikiza huyo wala sikusikiza watu wanaolaumu kwa mimi nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ajabtu la, mbio moja kwa moja. Kisha almulazamatul bab wa hasbi annani bilbab hani ala al-a'tab ila yawm al-qiyamah. Na mimi toka nimsikie mwenye alonipeleka kwenye hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimekaa, yatosha mimi kukaa kwenye kizingiti. Unajua kizingiti cha mlango hapo mlangoni, frame ya mlango. Nasema nimekaa kwenye hicho kizingiti na nitaendelea kukaa hapo, siondoki, ala al-a'tab ila yawm al-qiyamah, mpaka siku ya kiyama, mpaka nifufuliwe na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sigeuki right wala left, moja kwa moja. Wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati. Al-Imam Abdurrahman bin Abdullah Bafaqih mwenye Rashafat asema nini? Fatuba laha liman taba laha isti'dadu wanhalla min riqi siwa fuadu fahalla fi aini al-hija rashadu fadhaqa minha ballatan bibali. Asema alofaidi ni yule alipolinganiwa kwenda kwenye maarifa na adabu ya Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni yule ambaye amejiandaa wala hakugeuka. Basi ukisha kuanza kuonja ule utamu wa kumjua Mwenyezi Mungu, faballatun min ka'siha al-makhtumi, tone tu tamla riyad al-qalbi bil-ulum, tone tu dharra min mahabbati llah. Hizi elimu zote ambazo soma mpaka marhala thanawia, Mwenyezi Mungu atakufungulia bilahdhatin wa, lakini umefungua moyo wako kumpenda Mungu na Mtume, ushaufungua, una iqbal. Qala Abu Rabi' siru ila Allah urjan wa makasir wa la tantadhiru as-sihha fa inna intidhara as-sihhati batala. Qawlihi na qawli ya Imam Ibn Ata'illah as-Sakandari fi al-Hikam, ihalatuka al-amala ala wujudi al-faraghi min ru'unati an-nafs. Hizi kauli mbili za kufuatana. Mmoja Abu Rabi' asema nendeni kwa Mwenyezi Mungu hata kama ni viwete, yani mwenda mkiduta duta kwa hali yoyote yani, lakini tubieni, nendeni kwa Mwenyezi Mungu, rudini kwa Mwenyezi Mungu kwa hali yoyote ulio, kwa sababu kungoja mpaka uwe na siha, yani makini, hiyo ni kwa lugha nyingine yani uzembe, yani ujinga. Al-Imam Ibn Ata'illah Sakandari, huyu Al-Imam Ibn Ata'illah Sakandari na karini wake ni Al-Imam Al-Busiri. Shekhe lao ni Sayyidi Abul Abbas Al-Mursi. Shekhe la Sayyidi Abul Abbas Al-Mursi ni Al-Imam Abul Hasan Al-Shadhili, ambao sitosoma uradhi wake hapa, Hizbul Bahr. Mwanafunzi wake khalifa wake Abul Abbas Al-Mursi, Sayyidi Abul Abbas Al-Mursi. Na Ibn Ata'illah Sakandari shekhe lake alimgawanyia, akamwambia wewe tumekufungulia hikam, yani utakuwa na hikma maneno yake. Na al-Imam al-Busiri akafunguliwa al-kalima madihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Na huyo madih Burda imeenea ulimwengu mzima, Na hikam Ibn Athaillah zimeenea ulimwengu mzima. Radhiallahu ta'ala. Asema ihalatuka al-amal ala wujudi al-faragh, kusema nitaanza kufanya ibada fulani nikitulia, mambo yakitulia, min ruunati nafs, ni katika uzito wa nafsi, yani nafsi haitaki wewe ufanye. Kwa hivyo maadamu Mwenyezi Mungu ametutamsha na ametutia ilhamu ya kusoma vitabu kama hivi, akali shay tuanze iqbal ala husni alkhuluq, baina ya tabia mzuri na tabia mbaya, chukua tabia mzuri. Baina ya kila tabia, jambo lolote zuri na baya, chukua zuri. Hii ni adna al-iqbal, ndogo zaidi. Mwenyezi Mungu inshallah atubarikie katika vikao kama hivi. Bisirri al-Fatiha wa ila hadrati nabii Muhammad Mustafa al-Fatiha.